Jua utukufu wake, maana hata Mungu alipotaka kuifaradhisha hakumtuma Jibrili akamwambia Muhammad, wewe na watu wako salini. Hapana, alimwalika mwaliko rasmi katika safari ya Isra na Mi'raj. Ibada nyingine zote kaambiwa tu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, fungeni. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, toeni zaka. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata, nendeni Maka mkahiji. Ameambiwa tu kwa maagizo, basi tunatekeleza. Lakini ibada ya sala, safari maalum kwa mtumwa, mtumishi maalum aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, mjumbe Jibril, na kipando maalum Buraq, mpaka ma fauqa sidratil muntaha, wakakutana na Mola wake. Akamuuliza, unajua kwa nini nimekuita hapa? Khamsuna salawat, nimekupa hizi sala 50, nenda kaswali wewe na umma wako. Zikapunguzwa mpaka zikabaki sala 5. Asubuhi ya siku ya Mi'raj akaja Jibril kumfundisha hizo sala zinaswaliwa vipi. Jibrili akawa imamu, Bwana Mtume akawa maamuma, anatizama practically swala inatekelezwa vipi. Baada ya kuona, Jibrili akawa maamuma, Bwana Mtume akawa imamu, kuona kama tayari mafunzo yameshapita, na akamuonyesha nyakati za sala. Maana sio kujisalia tu mahala popote, vipindi vitano na nyakati zake, ndio mawakiti ambazo mashekhe zetu hapa wamefika katika sehemu hizo, mawaqitu sala. Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala imekuwa kwa hao waumini, imewekwa kwa nyakati zake maalum. Ukitaka kusali, Qur'ani inasema wa aqimis sala, aqimis sala, simamisha sala. Hakusema wa addi sala, tekeleza sala, sio kutekeleza. Aqimis sala. Kuna tofauti kati ya addi na aqim, tekeleza na simamisha. Simamisha maana yake ni kuswali kama ulivyoagizwa.